Poa poa, hongera kwa ushindi.
Asante, tunashukuru.
Umeonaje kiwango leo cha Simba leo?
Yani cha kwanza tunashukuru Mungu, Simba kila siku, yani kadri siku mechi zinavyozidi kumalizika kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC, kila siku Simba inakuwa ni mpya, kila siku wanakuwa na performance ya kitofauti, wanaonyesha makubwa zaidi. Yani haijalishi tumekosa ubingwa, lakini kitu wanachoenda kukionyesha ni kikubwa zaidi kwa ajili ya sisi mashabiki wao.
Mwanzoni Simba mlikuwa mnajinasibu mashabiki wa ubingwa mtachukua, lakini watani zenu wameweza kuchukua. Kwenu imekuwaje?
Kwetu imekuwa kitu cha kawaida kwa sababu katika mechi au mpira wa miguu zote lazima kuwe na ushindani. Anayekuja vizuri ndo anaweza kufanikiwa kulitoa kombe hili. Msimu huu wenzetu walikuja vizuri, walijipanga zaidi, wameweza kutoa kombe hichi. Kwa hiyo na sisi kama wapinzani wao tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu tunaamini kwamba mpira wetu unaenda kuwa wenye ushindani mkubwa. Misimu yote minne tuliweza kuchukua Simba Sports, lakini leo hii wameweza kuchukua wapinzani wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba tayari vilabu vinazidi kupambana, sio timu moja tu ndio inahitaji ubingwa, kumbe kuna timu hata zote katika ligi kuu zinahitaji ubingwa. Kwa hiyo tunawapongeza, wanaonyesha chachu, wanatupa na sisi kasi zaidi ya kuendelea kupambana juu zaidi. Ila kwa msimu huu tunawapongeza.
Mchezo wa leo ulikuwa ni wa mwisho kwa Rally Bwalya, mchezaji wenu ambaye anaondoka nchini Afrika Kusini. Umejisikiaje kuondoka kwake?
Cha kwanza nimesikitika, nimeumia, lakini pia nilipokuja kukumbuka mpira ni biashara, pia nimefarijika kwa sababu timu yangu inazidi kufanya vizuri zaidi. Msimu uliopita iliweza kuuza wachezaji wawili, msimu huu tayari wametangazia mchezaji mmoja. Tunampongeza, ametufanyia makubwa, amefanya makubwa zaidi. Ndio maana leo hii tulikuwa tuna shangwe kubwa sana ya kumwaga Rally Bwalya. Tunasema asante kwa aliyotufanyia, tunamtakia kila laheri huko aendapo. Naamini benchi langu na viongozi wangu watakuja kufanya makubwa zaidi. Kaondoka Rally Bwalya, yani tunaamini tutaletewa zaidi ya Rally Bwalya. Alikuwa mchezaji mzuri, lakini mpira ni biashara na yeye mwenyewe anahitaji leo kwenda hapa, kesho kwenda kwingine, kwa sababu mpira soko lazima likue ili vilabu vyako viweze kuwa juu zaidi. Kwa hiyo tunampongeza na tunamtakia kila laheri huko aendapo, na siku nyingine tena tunatarajia ataweza kurudi Simba Sports kwa sababu ni mchezaji mzuri na bado kwenye kikosi chetu ana nafasi sana, lakini kutokana na biashara, mpira wa soka, kwa hiyo tunampongeza, tunamtakia tu kila laheri.
Msimu uliopita mliweza kumuuza Clatous Chota Chama na Luis Miquissone. Simba ikafanya vibaya msimu huu. Lakini sasa hivi mmeshaanza kumuuza Rally Bwalya. Sio anguko jingine tena la Simba kuelekea msimu ujao?
Hapana, kuuzwa kwa Miquissone na Clatous Chota Chama sio kwamba Simba ilifanya vibaya, la, ni kwamba Simba ilikuja na timu mpya ambayo ilikuwa inahitaji muunganiko, na msimu huu kidogo muunganiko ukuwa mkubwa sana kwa sababu timu pia ilianza kujijenga kwa baadhi ya wachezaji wengine kuingia ndani ya kikosi. Leo hii tumemuuza Rally Bwalya, naamini mpaka timu inafanya kuuza kwamba kuna zaidi ya yule aliyotoka anaingia ndani ya timu. Kwa hiyo naamini atakuja mwenye uwezo zaidi ya kuzidi Rally Bwalya. Tunaamini maestro akatufanyia makubwa. Kwa hiyo naamini atakayekuja ni zaidi yake, ili tusijute, tumtakie tu kila laheri, na tunawaamini viongozi wetu watatuletea mchezaji ambaye ni zaidi yake ili Simba iendelee kufanya vizuri.
Mmebakiza michezo mitatu, lakini michezo miwili hii kocha mkuu alikuwa ni Matola. Kiwango chake alichofundisha unaonaje? Abaki aendelee kuwa yeye kocha mkuu au kocha mwingine atafutwe tena?
Mpaka sasa naamini kwamba kushika yeye benchi la ufundi kwa sababu ni kocha msaidizi, lakini bado Simba inahitaji kocha mkuu. Kwa hapa hizi mechi kafanya vizuri, japo kuna mistake ndogo ndogo, hakuna siku zote mtu anaweza kuwa mkamilifu kwa sababu tayari anaitwa kocha msaidizi. Kuna nafasi ya kocha mkuu na nafasi ya kocha msaidizi. Kwa hiyo tunaamini nafasi ya kocha mkuu ipo. Yeye sio kocha mkuu, ni kocha msaidizi. Aendelee kufanya vizuri ili kutuhamasisha sisi mashabiki tuendelee kumuelewa zaidi. Hicho ndo tunachozidi kumsihi na kumuomba afanye vizuri. Vile tunavyovihitaji tunahitaji kuvipata ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya, lakini nafasi ya kocha mkuu bado tunamhitaji kocha mkuu katika nafasi yake pale pale.
Shukrani sana.